Tuokoe masaa.
Entosho duo le Moses nkaik kigira airoroki ntae.
Basi, asante sana mheshimiwa. Spika wetu Justice Justin Muturi, mheshimiwa wetu Memusi ambaye ni yeye host, mheshimiwa wetu Peris Tobiko ambaye anatafuta ama anamezea mate kiti cha gavana ya Kajiado, mheshimiwa wetu Sankok, Mheshimiwa Teum ambaye amefanya kazi maridadi tumeona, na waheshimiwa wengine wote, viongozi tukiongozwa na kanisa, olosho looldamat pookin. Bwana asifiwe. Meisisi Enkai ang'.
Amen.
Meisisi Enkai ang'. Leo ni siku ambaye ni ya kipekee. Leo ni siku ya nini? Kitu ya kwanza kweli ati leo speaker wa National Assembly amekaa hapa. Entoosh inkaik.
Entoosh inkaik tafadhali.
Ore ele tung'ani neme kiti amu nele amu nele. Huyu si mtu mdogo, na ndivyo mjue hawezi tembea gari moja. Serikali haiwezi ruhusu yeye atembee na deputy president na president. Hawezi ingia ndege moja, hawezi ingia gari moja. Eikitok oleng ele tung'ani. Kwa hivyo mimi kitu ya kwanza nataka mjue ni nani amewatembelea. Ya pili, huyu mheshimiwa wenu, huyu ni kijana, watu wanaona ni kijana mdogo. Etijing'a napa amuka naajo le Nkaissery mbuuti.
Entoosh nkaik.
Mheshimiwa, the late Nkaissery alikuwa rafiki yako, na watu wa Kajiado Central walifikiria baada ya Nkaissery kutoka ni nani anaweza ingia hapa. Huyu ameingia na amefit vizuri. Nidolta ajo iro Nkai duo apa anaa apake duo marehemu. Aneme nejia? Ile kazi hawa wamefanya, tunashukuru sana. Mheshimiwa ulinialika, Mheshimiwa Spika ulinialika kwamba unakuja Kajiado na ikawa ni furaha sana. Mimi nikiwa hapa, mimi mnanifahamu vizuri, nimekuwa seneta wenu nalo aik ebendera e seneta aitobiraki te Nairobi metaa iyiololo, neitu aikata apa aitukurru ntae nabo olong. Kesipa? Tenikiata taata entoki nikiata iyiololo ajo nyoo apa nayaka yiok. Anaa mesipa? Anaa miyiololo? Kayieu ake najo inji. Ore ele payian oton tene, amu ninye ng'ole laatiaka paalotu, ore ele payian naa ore apa kae olong nejo olosho lido lorkokoyo nchere eji ninye spokesman. Kake ore ele tung'ani neme orkokoyoi. Huyu sio Mkikuyu, huyu ni Mbeere. Na Wambeere ni kabila ndogo sana. Ni kabila kama ya Wamasai. Ni kabila kama ya wale watu wetu wako Coast. Ni kabila ndogo kama kina Elmolo. Hii Kenya inahitaji mtu kama Justin Muturi aongoze, ndivyo kabila zote ziweze kupata haki yao.
Entoosh nkaik tinewueji.
Shida ile imetupata tukiwa nchi ya Kenya ni kuongozwa na mataifa makubwa. Unapata by the time president aweze kutoshelesha ile kabila yake, tayari kelele imejaa. Lakini huyu kabila yake ni kidogo sana. Hata kama ana maprofesa wakiwa wengi sana, pengine ni watano, kama Wamasai tu, kama wale wengine. By the time amemaliza na siku moja kutoshelesha kabila yake, aanze kuserve wana Kenya. Mimi ninasema wakati watu wa Gema waliweza kwenda wazee na kusema Muturi ni spokesman wao, ni Mungu aliwapeleka na akaonekania Kenya, akaona kwamba iko David pale. David ndi huyu. Wachana na wale wakubwa. Wachana na wale wa nini? Wachana na wale wakubwa. Ndiye huyu David wetu. Naa kayieu najoki ntae olosho le Maa, maibung'ata yiok anaa nkajijik kutitik. Ore yiok naa ekinken oshi ate nikijo kai kinko mikibaiki lido orika. Pookin ake entoki nanyor yiok tenikimbung'a oltung'anak sininche laa aikuti. Nalotu ene Kajiado ang'. Mheshimiwa, mumefanya kazi sana.
Mumefanya kazi mzuri wabunge, wabunge pia wa kaunti wanafanya kazi mzuri. Na devolution kuna vitu tatu ambaye ni ya muhimu sana: mambo ya hospitali, mambo ya maji na mambo ya kilimo. Mi nataka kusema hatutaki kuona watu wetu wakienda Makueni wanarudishwa kwamba hawatatibiwa huko, wanaambiwa warudi Kajiado. Hatutaki kusikia watu wetu wanaenda Machakos wanaambiwa rudini Kajiado, pia pesa inatumwa huko. Tunataka tusikie referral hospital ya Kajiado inafanya kazi. Mimi sina mengi, nilikuwa nimekuja na wazee, nataka wasimame tu pale. Enye irenda show. Hawa wazee wametoka Kajiado North kule kwa Waisha, na sisi tumesema ni vizuri tutembee safari moja, tuhakikishe Kajiado itakuwa safi na tuhakikishe Kenya itakuwa safi kupitia Muturi. Asanteni sana.
Aende sasa.